Yes, it's a beautiful time, beautiful moment. Tukutana kupitia BinaTv, chimbo moja tu ambalo nakupa zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea mpaka kwa Kajala Frida. Tunafahamu ni mamake na Paula Kajala, moja kati ya mtoto wa celebrity ambaye amekuwa mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Yaani amekuwa maarufu kupitiliza, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa till day one kupitia page za udaku, lakini pia kupitia media platform mbalimbali. Inawezekana mtoto ana nyota ama ni kitu gani ambacho kinapelekea anazungumza sana, ama ni kule kutoka na mastaa, kwa sababu tunafahamu Paula amekuwa katika mahusiano na mastaa mbalimbali. Aliwahi kuwa katika mahusiano na Rayvanny Vanny Boy, lakini pia kuna kipindi ilizungumzwa kwamba alichanganywa na msanii Harmonize yeye na mama yake, lakini kuna kipindi bwana, tunafahamu kwamba kuna story ambazo zilivuma kupitia mitandao ya kijamii kwamba alishai kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz mpaka kupelekea ule urafiki wake yeye na msanii Zuchu kama vile jini mkatakamba akapita hivi. Sasa this time tunafahamu yupo katika mahusiano na Marioo. Marioo ni moja kati ya Toto Badi, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa mkubwa sana kupitia game la mziki wa Bongo Flava. Sasa kuna watu ambao wanasema kwamba ukimpenda Paula ni kama vile umejisogeza karibu na mamake mzazi, namzungumzia Kajala, kwa sababu atakuwa kusupport till day one kupitia moment zako. Na hii inajidhihirisha kipindi Paula yupo katika mahusiano na Rayvanny Vanny Boy, tunaona kuna support ambayo Kajala Frida alikuwa akitoa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia wakati yupo katika mahusiano na Harmonize same, tuliona pia ukaribu wa Kajala Frida lakini pia na Paula wakiwa katika empire ya Konde Gang. Lakini this time tunafahamu Paula yupo katika mahusiano na Marioo, moja kati ya mahusiano ambayo anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii na mashabiki wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba inawezekana ni best couple in town, na hii inakuja kutokana wanalingana umri, lakini pia nyota pia zinaendana kwa namna moja ama nyingine. Sasa jambo kubwa ni ile ambalo linafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mama mkwe, namzungumzia Kajala kumshushia ujumbe mzito mkwe wake Marioo baada ya Marioo jana kuachia joint ambayo amemshirikisha msanii Alikiba. Tunafahamu kwamba ukiwa katika mahusiano na Paula lazima Kajala atakusupport kwa namna moja ama nyingine, ama utapata ile support ya nguvu kutoka kwa mama mkwe, na hii inajidhihirisha kutoka kwa mama mkwe kwa sababu amekuwa akimsupport sana Marioo till day one, lakini pia amekuwa akitokea kupitia zile moment ambazo Marioo anahusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa jana Marioo alitu bless up na Love Good kutoka Bad Nation ambayo amemshirikisha msanii Alikiba Oze kutokea katika label ya Kings Music Record Label, na ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na tunafahamu kuhusiana na combination kati ya Marioo lakini pia na Alikiba ni moja kati ya combination ambayo tayari ishapewa bless kutoka kwa walimwengu ama mashabiki ambao wanaofuatilia mziki kupitia mitandao ya kijamii. Sasa nataka kufahamu ni kipi ambacho Kajala Frida ama ni ujumbe upi ambao Kajala Frida mama mkwe ameupeleka kwa mkwe wake Marioo. E bana, ipo hivi, Kajala Frida kupitia ukurasa wake wa Instagram, na si kawaida kwa sababu Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa sio mtu wa kuposti vitu ambavyo vipo nje na familia yake ama vipo nje na yeye mwenyewe. Amekuwa ni mtu ambaye anaposti picha akiwa na mtoto wake tu, lakini mbanga nyingine ambazo zitakuwa zikijitokeza katikati amekuwa ni mzito sana kuposti direct. Ataenda mbali zaidi, labda atakuposti tu kupitia Insta story. Lakini kwa hii ya Marioo ni kama vile amempa heshima kutosha kwa sababu ameamua kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Paula ameposti cover ya audio ya ngoma ya Love Good ya kwake Marioo alomshirikisha Alikiba na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: goma langu pendo ili hapa, yani hili ndio goma langu pendwa kabisa kutoka kwa mkwe wangu kipenzi, na mzungumzia Marioo akamtagi hapo. E bana, imekuwa hivyo, yani ni goma lake pendwa kutoka kwa mkwe wake kipenzi, kwa sababu Paula alikuwa na mahusiano na watu wengi sana, wasanii wengi, lakini kwa Marioo ni kama vile amekuwa mkwe wake kipenzi na Kajala Frida. Lakini tukihamia kwa upande wa Paula mwenyewe ambaye ameposti cover ya audio ya ngoma ya mpenzi wake Marioo na kuisindikiza na caption ambayo anasomeka hivi: jamani, mpenzi wangu anaimba sana kwa bongo, sijamuona mtu wa kumfikia.
Sasa ni kama vile anapeleka madongo kutoka kwa wasanii ambao anapatikana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, yani kwa mpenzi wake anaimba sana na hajamuona msanii yeyote yule wa kumfananisha naye kupitia upande wa kuimba, yani iko Diamond Platnumz ama Rayvanny, lakini Alikiba mwenyewe vipi amkuti Marioo, ama alikuwa anamaanisha nini kupitia ujumbe wake? E bana, huu ni ujumbe kutoka kwa Paula ambao ameudedicate kwa mpenzi wake, na hii inakuja kama promotion ya ngoma ya mpenzi wake Love Good ambayo inafanya poa kupitia mitandao ya kijamii na imeingia on trending na ina muda mchache tu imetoka, imeachiwa kupitia digital platform na inakimbiza kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa, jukumu langu ni moja tu kuhakikisha kwamba nakuletea zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii till day one, any days any time, takuwa wote hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haupitwi na yale mastori ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.